Karibu tena ni kwa mara nyingine, mtunzi wa simulizi wa hadithi mbalimbali akishirikiana na Ima Graphics wanakuletea hadithi mpya itwayo Broken Heart, yaani moyo uliokata tamaa, moyo uliovunjika. Msimuliaji waweza kunipata kwa namba ya simu ya 07570651 mwisho 55, na Ima Graphics waweza kumpata kwa namba ya simu ya 06227813 mwisho ni 9. Karibu, hii ni Broken Heart. Tukiwa sebuleni ikiwa yapata saa 6 usiku, zilisikika tambo za hatua zikielekea katika chumba changu. Tulisita kuendelea na mahesabu ya mauzo ya siku hiyo, mimi na tajiri yangu. Wote tulisikiza mwisho hatua hizo. Bosi alinitazama nikamtazama pia, huku tambo zikiendelea kusikika. Mwisho zilisita zikifuatiwa na kugongwa kwenye dirisha lililokuwa kwenye chumba changu. Bosi aliguna na kutikisa kichwa akisema, "Umeanza eh?" Nilikosa cha kumjibu maana sikuwa na ratiba na mtu yeyote. Bosi alisimama kimya kimya akaelekea chumba chake cha siri. Alitwaa bastola na nilisikia ameikoki huku akielekea kwenye chumba changu. Hapo nilianza kupata hofu. Nilijiuliza maswali mengi kama atakuwa ni mteja au atakuwa nani. Nilifikiria kama ningelikuwa nimekubaliana na kijana pale mtaani, lakini kumbukumbu yangu ilikuwa ya yule wa kijijini. Bosi alizidi kunyata mithili ya paka kinyatia panya. Nilikaza misuli ya meno huku moyo ukipiga kasi, maana hili nalo lilikuwa jaribu kwangu na kuniletea wasiwasi, kwa maana bosi aliniamini kuwa mimi ni mchapakazi kuliko wafanyakazi wengine. Ndiyo maana alikuwa ameniteua kuwa mkusanyaji wa mauzo ya kila siku. Sauti za kugonga ziliisha hatimaye zikifuatiwa na sauti zilizotaja jina langu. Huu ukawa msala maradufu. Ama kweli, nilijisemea pale sebuleni huku sketi yangu ikinidondoka, maana kishikizo kilikuwa kimekatika. Wakati naipandisha, mke wa bosi tayari alikuwa akinitazama. Mara mlio wa bunduki ulisikika, uliofuatiwa na vishindo viwili. Kishindo cha kwanza kilikuwa cha mke wa bosi aliyekuwa ameanguka sebuleni kwa sababu ya ule mlio, na kishindo cha pili kilitokea nje. Yule aliyekuwa anagonga alikuwa amepigwa risasi. Hapo nikaingia mashakani, huku mke wa bosi huko chini, nje mtu asiyejulikana kapigwa risasi. Na je, hizi kesi zote zilikuwa zinaniangukia mimi? Kesi ya kwanza ilikuwa mke wa bosi kunikuta sketi yangu imedondoka. Hii ingelimfikirisha na kumjengea taswira kuwa nilikuwa nafanya mapenzi na mume wake. Na kesi ya pili ingekuwa ya kumleta bwana nyumbani kwa bosi, huku nikiwa nimeshaonywa na bosi. Na kesi ya tatu ingelikuwa ya bosi kumkuta mkewe amepoteza fahamu wakati alikuwa amelala. Hii ingemfahamisha kuwa nilikuwa nataka kumuua ili bosi awe mume wangu. Wakati nikifikiria hayo, nilisikia sauti kutokea chumbani mwangu. Ilikuwa ni sauti ya bosi ikiniomba niende chumbani mwangu usiku wa saa 6 usiku. Huu nao ukawa mtego. Nilifikiria, je, kama bosi atakuwa ameweka mtego wake, na kama nikienda na mkewe akarejesha fahamu zake, Moyo wangu ulizidi kupata mashaka. Hatimaye bosi aliniita kwa ghadhabu iliyosadifu hasira na kufoka. Njoo uone. Nilielekea chumbani nikawaza nifungue mlango au niache. Nilifungua mlango, alikuwa amekaa kitandani mwangu huku akiwa ameinamisha kichwa chini. Alikuwa akihema sana. Nilifungua mlango nikaingia, akaamuru kurudisha mlango. Aliniamuru niketi upande wa kuume. Nilisita, lakini akanivuta mkono huku akisema, huniamini au emka bwana. Niliketi lakini kwa mashaka niliyoyaficha usoni mwa bosi, huku nikimwaza mke wa bosi akinikuta mimi Mayombura na mume wake chumbani mwangu. Nimemuua, nimemuua, tazama kupitia hilo dirisha, aliongea bosi. Nilifungua dirisha la aluminium nikatazama kwa nje. Nilishituka sana baada ya kuona aliyekuwa pale chini. Mshtuko ule ulimnyanyua bosi, akaja kutazama akiwa amesimama nyuma yangu. Bosi kusimama nyuma yangu ikawa kosa kubwa. Mara mlango ukafunguliwa. Alikuwa ni mke wake. Alikuwa ni mke wake akishikilia kisu kilichokuwa kimenolewa mchana. Bosi aligeuka na kumtazama mkewe, akamnyang'anya kisu kile. Mara aliona ile bastola, alinyakua na kutaka kunipiga risasi, lakini bosi alimshika mkewe. Humo ndani ikawa vuta nikuvute. Bosi alizidiwa maarifa, mkewe akataka kunichapa risasi. Mara bosi akaizuia, akawa amepigwa risasi. Na hapo ikawa njia yangu pekee ya kutoka ndani ya chumba kile kilichokuwa kimefungwa. Nilimwacha mke wa bosi akilia kwa uchungu, maana alikuwa ameua mumewe. Na hii inaweza kuitwa hasira hasara. Mimi Mayombura nilitoka nje moja kwa moja mpaka kwa ile maiti iliyonistua. Nilipofika alikuwa ni mdogo wangu niliyemwahidi kwenda kumpambania atimize ndoto yake ya kielimu. Sasa nilikuwa nikimtazama akiwa hayupo tena duniani. Mkononi alikuwa na karatasi yenye ujumbe niliyousoma kwa uchungu huku machozi yakinibubujika. Wewe ni binti pekee, tafadhali fika nyumbani kabla sijafa. Kamwe nisije kufa hujaja, na hapo ulipo sio mahala salama. Kumbuka kuwa unapokosa kutafuta mwanangu, ujue wanakutafuta. Niliinua uso wangu nikatazama nyota angani, nikamtazama mdogo wangu. Pumzika kwa amani. Nilifunga macho yake ambayo yalikuwa wazi. Usiku huo huo nilianza kuchanja mbuga kuelekea nyumbani. Alfajiri nilifika nyumbani, niliwakuta watu wakiwa wamekoka moto mkubwa. Kumbe mama alikuwa amefariki. Wakati nikiwa sijakaa muda mrefu, polisi walikuwa wamefika nyumbani na kunitia pingu kwa kosa la kupelekea kifo cha bosi. Mimi na mke wa bosi tuliingizwa rumande kwa kosa la mauaji. Upelelezi ulifanyika na hukumu ilipotolewa, mke wa bosi alihukumiwa kifungo na kunyongwa mpaka kufa. Mimi nikaruhusiwa kurudi nyumbani kwa kuwa sikuwa na hatia. Baada ya miezi miwili, uongozi wa gereza ulitaarifu kuwa mke wa bosi alijinyonga kwa kutumia kamba ya kiatu. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Broken Heart. Mtunzi ni John Donatus.